A night of its kind because we're here to launch Peponi. As you've said, some of you have read it, others are yet to read it. But it's the first translation into an African language and, of course, his own language from birth, that is Swahili. So I think it's an achievement of its kind.
Hadhara hii ni ya wapenzi wa vitabu na marafiki wa Mkuki na Nyota. Kwa sababu hiyo, yani kuwepo kwetu sote hapa, naomba nyote mkubali kuwa ni waheshimiwa katika sherehe hii ambayo kwa kusema kweli ni ya kipekee. Yaani ile kwamba tunazindua kitabu cha mshindi wa tuzo ya Nobel peke yake inafanya sherehe hii kuwa sherehe ya pekee. Lakini kwamba mshindi ni Mtanzania Profesa Abdulrazak Gurnah, na kwamba kimechapishwa na kampuni ya Tanzania Mkuki na Nyota.
Lakini kitabu cha Peponi ni kitabu ambacho kinatokea katika maeneo yetu, kinatuhusu sisi. Kwa hivyo kwa jambo hilo sikuwa na ugumu mwingi sana. Uso wake ulizidi kuwa mwekundu kwa kero. Wacha mazungumzo ya kipuuzi, mkalimani alisema. Serikali haijihusishi na watumwa, ni watu hawa ambao walikuwa wakinunua watumwa na bwana mkubwa amekuja kuwasitisha.
Tumeona ladha ya Kiswahili wakati Dr. Ida anasoma. Nafikiri mlikuwa mnasikia ladha na utamu wa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tutakapokwenda kuandika maandiko bunifu katika lugha ya Kiswahili, tutakwenda kukuza lugha yetu ya Kiswahili.
Typically are driven very much by passion and love and emotion. And in many ways, that is the vehicle that carries all of us through this thing that we have decided that we're going to devote our lives doing. Kuandika, kuhariri, kutafsiri, kuchapisha. This is definitely a testament, I think, to that effort that we always strive for excellence in African publishing, for excellence in Tanzanian publishing. That is a kind of mission, is a thing that drives us.
It's wonderful to be here and to have this event being the kind of like, I suppose, the ceremonial launch of Peponi, because as you know, perhaps it's a wonderful cover, it's a wonderful translation. I don't know, I mean, starting with the material that she did, I think she did pretty good, you know, considering what rubbish it was to begin with, but she made something wonderful of it.